2-1, big man kinyonge sana wanasema wana Simba.
Hamna, sio kinyonge. Hii ni kama tu yani kama mazoezi kwa ajili ya mechi ya tarehe 2. Maana wale wachezaji wengi akili kwa mechi ya tarehe 2 ya siku ya Jumapili. Kwa hiyo kitu kama leo ni kama mazoezi tu. Yaani mimi siwezi wachezaji kuwalaumu. Na najua wachezaji yani wenyewe wote akili yao kwa mechi ya tarehe 2. Ni mechi kubwa ambayo tunatolea macho.
Wanasema kwamba kwa Simba jinsi ilivyoweka ule mziki watu wategemea hata tano, japokuwa kweli kwenye maandalizi.
Hamna, hiyo inakuwa ni plan ya mwalimu. Uwezo kwa mechi kama hii alafu unakuwa mechi ngumu ya muhimu. Uwezo kwa sababu wachezaji wapambane, fanya nini, akaambia tu magoli ya haraka kama zile 2-0 tuvoongoza Simba kajilaka tukacheza mpira wa pasi wanarudi nyuma, tukakaa kwa goli moja, ni mama akamwambia ongezeni umakini. Hata kama mwangalia mpira wa leo mtu anajua mpira katika mechi ya Jumapili mechi ngumu kuliko hii ya leo. Sio tushukuru Mungu leo tu tumesonga mbele na Jumapili mechi ya tarehe 2 tunatolea macho ili tuendelee kusonga mbele.
Game na Al Masry ugenini, mnyama anamkosa Kamara na Chamaroni. Hii unaona inaweza ikawa kama sababu ya mnyama kupoteza.
Hamna, maana wote walikuwa wote ni wachezaji wa Simba. Alafu na wote wamesajiliwa. Kwa hiyo kila mmoja yani katika timu kuna mbadala ya mchezaji. Kwa hiyo mbadala ya mchezaji huyo lazima ajitume. Na timu naamini siku hiyo kama sio draw tunashinda, kufungwa hatuwezi kufungwa.
Kwa unavyoiona Simba inaweza ikafika fainali
Na kuchukua ubingwa sio na kuchukua ubingwa.
kuchukua
Ubingwa sio fika, yani tunachukua ubingwa direct yani.
Simba hii ya Chasambi na Mpanzu.
Tunachukua ubingwa hao kina Chasama kina Mpanzu kina Jazawa, Simba sasa inachukua ubingwa. Na Simba hii inavyosajiliwa watu wote wengi waliibeza. Lakini mpaka inafika hapa mpaka watu watavisingizio vya watu kuleta timu uwanjani kuta nini. Simba sasa imekuwa imara, imekuwa nzuri mpaka kufika hapa.
Wanasema hamna ule ubora kama uliokuwa nao Yanga kipindi kile, bado hamjafika.
Yaani Simba sasa ina ubora mjomba. Yaani ina ubora yani wale ya juu. Yaani ubora wa juu. Simba sasa sio kupoteza matokeo. Yaani Simba mpaka sasa hivi Simba amefungwa na Yanga tu kwenye ligi. Unaona yaani Simba sasa hivi imebadilika. Sio Simba ile mpaka sasa hivi imeshafungwa, imeshatolewa hatua kama hii. Sio shukuru Mwenyezi Mungu tumesonga mbele. Sio mechi yetu ya tarehe 2 ili tufike finali na kuchukua kombe kuleta hapa. Ndio.
Bwana, unapojaribu kuangalia ile sakata la dabi leo, kikao nacho kilikuwepo. Mashabiki wa Yanga walifika pale bwana kushinikiza viongozi wao kwamba wasikubali mechi kuchezwa. Hii nao unalizungumziaje ukiwa kama mpenzi na shabiki wa soka?
Mimi yani nje sasa kwenye soka wanachofanya Yanga wanakosea. Hii TFF BODI YA LIGI imekuwa ikitubeba sisi Simba na Yanga. Kama Yanga anataka kanuni, mbona TFF mechi za saa 8 za jua kali Simba na Yanga wachezi? Mbona wao Simba na Yanga wakiambia mechi za kimataifa wanapewa likizo wapumzike hata wiki 2. Lakini leo TFF kakosea kidogo tu, Yanga wamekuwa kama kukandamiza, kuwanyanyasa TFF. Wanachofanya Yanga wanakosea. Wakumbuke hii TFF BODI YA LIGI inatubebaga sisi. Hii ni inavaga sisi mechi za jua tuchezi za mchana.
Yaani TFF wana mazuri yao.
Wana maana mazoea makubwa sana sisi, yani mengi madudu wametukumbatia Simba na Yanga. Tukisema toki mechi yetu tucheze wanatusikiliza. Lakini leo wamekosea kidogo, ni Yanga wamekuwa kama TFF wanaburuza, wananyanyasa. Wanachokifanya Yanga wanakosea kimpira. Na mimi Yanga naomba hivi, wakitaka pointi 3 kwanza wamkabe Mpanzu ndipo watapata pointi 3. Kama hajamkaba Mpanzu pointi 3 hawapati.
Unawatisha watakuwa hawaji.
Si watishi, wataka pointi 3 wamkabe Mpanzu. Ndio mpira, ndio hali ambayo iliyopo hii.
El Volcano
Yani mkabe Mpanzu hiyo, yani ndio iliyopo sasa hivi. Mkabe Mpanzu pointi 3 wapewe. Ama kwa sababu pointi hayo hayapo. Yani
wanamwenda pale, wana kibabage Mpanzu anatembeaje?
Mwenda ni akabaina Mpanzu. Hamna, hizo kwa ndoto, yani kwa ndoto kwanza Mwenda. Kwanza na mechi hiyo Mwenda hata kuwepo kwa Mpanzu. Kwa Mpanzu hawezi kuwepo Mwenda mechi hiyo. Yaani katika Tanzania hii hakuna mtu kama Mpanzu ambaye anakaa mpira mguuni, ambaye anadibu mpira hakuna. Wabaki wengi ni wa kurukaruka kwa champion, wanarukaruka kama kina Pacome. Ila Mpanzu anampata.
Kwa hiyo hili jina la Volcano hajakosewa.
Hajakosewa. Hajakosewa.
Bwana, shukrani kwa time yako. Haina noma mzee banda.
Asante ndugu yangu.